Mambo matatu yalinikera, maneno ya CAG hayo. Atoboa jinsi alivyosononeshwa na masuala ya UDA. Kumradhi, atoboa jinsi alivyosononeshwa na masuala ya UDA. Floor matters za bandarini na watumishi hewa serikalini kutokushughulikiwa. Kuna habari nyingine inasema Lowassa amshukia Magufuli kwa mambo matano. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Wasomi wachumi wakosoa mpango wa bajeti. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa pili unasema Lowassa amshukia Magufuli kwa mambo matano. Christina Lissu afariki dunia. Mzee Karume akumbukwa Zanzibar. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein jana aliwaongoza wananchi na viongozi mbalimbali katika maadhimisho ya kukumbuka kifo cha rais wa zamani wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Amani Abeid Karume. Nikienda ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi, serikali yatenga shilingi 64 bilioni kukarabati barabara 12 jijini Dar es Salaam. Kiasi kilichotengwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017 kupanua na kukarabati barabara za jijini Dar es Salaam. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Pia kuna habari nyingine ukurasa wa 3 inasema CUF yataka Magufuli Majaliwa waingilie kati umea wa Tanga. Hii ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa 4 kuna habari ya CAG inaendelea hapa, mambo matatu yalinikera. Basi kupata undani wa habari hii unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi, nyota wa zamani wa Arsenal ya England na timu ya taifa ya Nigeria Nwankwo Kanu akimpa sabuni mtoto Ramadhan Juma aliyelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam, baada ya kutembelea taasisi hiyo jana. Aliyemshika mkono ni mama yake mzazi kama unavyoweza kuona hapa. Basi nikiachana na gazeti la Mwananchi, nashika gazeti la Habari Leo ambapo kuna habari inayosema Magufuli amkuna Kagame, amwagia sifa kwa wananchi wake, ataka aige anavyokabili ufisadi. Shein aongoza kumbukumbu ya sherehe ya Sheikh Abeid Aman Karume. Sheikh aseme alifanya mambo makubwa. Maandalizi ya muokoa kifo cha kifusi. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Nikienda kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo, kurasa ya pili inasema Shein aongoza kumbukumbu ya Sheikh Karume, Magufuli amkuna Kagame. Habari inatoka huko ukurasa wa kwanza. Maandalizi ya muokoa na kifo cha kifusi. Kurasa za tatu za gazeti hili la Habari Leo kuna habari inayosema Ukawa wajikanyaga, alert CCM yatwaa. Magufuli mgeni rasmi Mei Mosi, kumradhi. Rais John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya sherehe ya siku ya wafanyakazi duniani maarufu kama Mei Mosi ambayo kitaifa yatafanyika mkoani Dodoma. Kuna habari nyingine inasema bajeti kuanza kuchambuliwa leo. World Bank yaipatia Tanzania dola milioni 65. Hii ni kurasa ya tatu ya gazeti hili la Habari Leo. Kurasa ya 4 ya gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema bilioni 1 kuanzisha miradi itakayotoa ajira kwa vijana. TCRA yakusanya bilioni 19 kutoka kwa wadaiwa sugu. Basi kurasa ya tatu ya gazeti, kurasa ya 4 ya gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa habari picha kwa gazeti hili la Habari Leo inaonyesha Rais John Magufuli na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakiwasha mwenge wa matumaini kuashiria kutokea tena kwa mauaji ya kimbari nchini Rwanda, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, mkononi mwangu nina gazeti la Nipashe ambapo kuna habari inayosema PPRA wamjaribu Magufuli. Ni wakati Rais Magufuli akihangaikia kurekebisha sheria ya manunuzi, uongozi wa mamlaka hiyo umemwachia mtumishi mwenye kesi mahakamani kuendelea na kazi. Habari inaendelea basi ukurasa wa 12. Magufuli, mauaji ya kimbari Rwanda yasitokee tena. Kuna habari nyingine inasema nchi iko katika msisimko wa muda mfupi, asema Lowassa. Na tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe, ukurasa wa pili unasema vita ya Makonda na meya wa Ukawa inavyoanza kuchemka. Habari hii utaipata basi kwa undani zaidi ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe, ofisi ya wakili wa kujitegemea Zanzibar yalipuliwa kwa bomu. Watu wasiofahamika wamelipua.
Kwa kitu kinachohisiwa kuwa ni bomu ofisi ya wakili wa kujitegemea Omar Said Shabani iliyopo Kiembe Samaki huko Zanzibar. Kwa habari nyingine inasema adaiwa kumuua kaka yake wakigombea shamba la urithi. Ni kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe. Na kuna habari nyingine inasema baba bintie walihofiwa kufa maji miili yao ya kutwa ikielea. Basi ukitaka kupata undani wa habari hizi utanunua gazeti lako la Nipashe. Na habari picha hapa katika gazeti la Nipashe inaonyesha mwendesha bodaboda akisombwa na maji katika barabara ya Bagamoyo eneo la Mbezi, huku msamaria mwema akijaribu kumsaidia bila mafanikio kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti la Nipashe na gazeti la Majira inasema bajeti ya JPM mjadala mkali, wabunge watakiwa kujichimbia kusoma mapendekezo kikamilifu. Spika Job Ndugai sasa kuwachongea watoro kwa vyama vyao. Habari hii utaipata basi ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na kuna habari nyingine inasema Shein aongoza wa Tanzania kumbukumbu ya Karume. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Serikali kufuta sheria ya magazeti ya mwaka 1976. Habari hii utaipata ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Majira. Nikiingia ndani katika kurasa za gazeti hili la Majira, ukurasa wa 2, kuna habari inayosema jela miaka 30 kwa ujambazi wa silaha. Habari nyingine inasema RC Manyara aunda kamati ya kuchunguza tuhuma za DAD. Mgogoro wa madiwani DC wapatiwa ufumbuzi Kyela. Na nikihamia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira, kikaangoni kwa kumzomea mwakilishi wa Magufuli. Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amesema kitendo kilichofanywa na madiwani cha kumzomea na kumgongea meza kumtaka akae chini mkuu wa wilaya ya Hanang Tobias Mwilapwa ni ukosefu wa maadili na haikubaliki kwenye serikali inayojali utawala bora. Habari hii inapatikana basi ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na kuna habari nyingine inayosema Simbachawene awaahidi ushirikiano wa wafanyabiashara. Habari hizi zinapatikana ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Majira. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiweka shada la maua katika kaburi la Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Aman Abeid Karume, kama unavyoweza kuona hapa katika picha ya gazeti hili. Na nikiweka pembeni gazeti la Nipashe, nashika gazeti la The Citizen ambapo kuna habari inayosema Benki ya Dunia yatoa bilioni 140 kwa ajili ya mahakama. Habari hii utaipata katika gazeti la The Citizen. Na ukurasa wa ndani wa gazeti hili, kurasa ya pili, inasema mauaji ya kimbari hakuna tena, maneno ya Magufuli hayo. Basi kwa undani wa habari hizi ujipatie gazeti lako la The Citizen. Nikishika gazeti la Jambo Leo, bunge kuvurugika, wapinzani wapania lisipooneshwa live. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Kwa nini sipendi kusafiri, asema Magufuli. Basi na habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Nikifungua kurasa za ndani za gazeti la Jambo Leo ukurasa wa 2, kuna habari inayosema mwanafunzi ajifungua akiwa shuleni. Polisi wadaiwa kuteka mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe mkoani hapa, Joktan Ngeli, anadaiwa kutekwa na jeshi la polisi kwa kinachodaiwa ni kuandika habari za wakubwa. Habari hii basi utaipata katika kurasa ya 2 ya gazeti hili la Jambo Leo. Kuna habari nyingine inayosema Dr. Shein aongoza maadhimisho ya Karume. Na kurasa ya 3 ya gazeti hili kuna habari inayosema serikali kupeleka muswada wa habari bungeni. Kuna habari nyingine inayosema mwekezaji atishia kushtaki serikali. Mwandishi akamatwa hospitalini. Hii ni kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Na kwa upande wa habari picha inaonyesha kuvurugika kwa bunge hapa kama unavyoweza kujionea. Nikiweka pembeni gazeti hili la Jambo Leo, nakamilisha habari za kitaifa kwa gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambapo kuna habari inayosema makanisa ya kilokole kudhibitiwa mitaani ni kutokana na kusumbua watu kwa kuimba usiku kucha. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 basi. Kuna habari nyingine inayosema Karume akumbukwa. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 4. Dr. Magufuli aadhimisha mauaji ya Rwanda. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 4. Na nikifungua kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inayosema wanawake Msumbiji watakiwa kumwenzi Josina Michael, maiti ya baba na mwanawe za kutwa na majeraha. Kuna habari nyingine inayosema UVCCM wapongeza hotuba ya Dr. Shein. Na ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru kuna habari inayosema mwalimu kizimbani kwa rushwa ya ngono.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ukombozi mjini hapa Samuel Kingu mwenye umri wa miaka 47 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Singida kwa tuhuma za kushawishi apewe rushwa ya ngono. Habari utaipata basi ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. JPM mgeni rasmi Mei Mosi. Kuna habari nyingine inayosema katili ya shows kuachiwa kwa dhamana. Ni habari ambayo iko kwa njia ya swali. Kuna habari nyingine inayosema TAKUKURU Ilala kutoa mafunzo kwa watendaji. Hizi ni habari ambazo utazipata kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na habari picha inaonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakiomba dua katika kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar kama unavyoweza kuona hapa. Na gazeti hili la Uhuru ndio linakamilisha habari za kitaifa. Na kwa upande wa michezo sasa naanza na gazeti la Mwananchi ambapo kuna habari inayosema Yanga ngumu kwa Waarabu da. Yeah. Dar es Salaam, Yanga inaonekana na angalau ilipata matokeo mazuri inapocheza nyumbani dhidi ya Al Ahly tofauti na inapocheza ugenini. Na kuna habari nyingine inasema Kanu afichua udhaifu wa soka ya Afrika. Na ukurasa wa 39 kuna habari inayosema nyota wa Ndanda Bilo alitaka heri Yanga na Azam. Kapombe kuikosa Esperance Jumapili. Kuikosa Esperance Jumapili. Na kuna habari nyingine inasema Mtanzania ashinda medali ya dhahabu Dubai. Hizi ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Na kwa upande wa gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Ngoma aita umati kuiua Al Ahly da. Mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma ameomba mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kesho, wakati Yanga itakapokuwa inapata ushindi dhidi ya Al Ahly mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Na kuna habari nyingine inayosema kocha Azam alia na wachezaji. Habari nyingine inasema Kano atoa somo amfagilia Samatta. Hizi ni habari za michezo kwa upande wa gazeti la Habari Leo. Na kwa upande wa gazeti la michezo kuna habari inayosema Yanga imeiva usipimi, kesho wanashuka dimbani wakiwa fiti kila idara kuwavaa Waarabu Al Ahly. Na habari nyingine inasema Tanzania yaporomoka viwango FIFA, msaidizi wa Jamal Malinzi asimamishwa TFF, Kapombe apelekwa Saudi kwa matibabu. Habari inapatikana ukurasa wa 36 wa gazeti hili la Nipashe. Na kwa upande wa michezo sina la ziada kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira kuna habari inayosema Yanga kutua jijini kimya kimya, yajipanga kuadhibu vilivyo Waarabu. Kuna habari nyingine inayosema Al Ahly yamtangaza mchezaji bora wa mwezi Machi. Hizo ndo habari za michezo kwa upande wa gazeti la Majira. Na kwa upande wa gazeti la The Citizen, Azam yahamishia nguvu kwa Esperance. Habari hii utaipata basi katika gazeti la The Citizen. Na kwa upande wa gazeti la Jambo Leo, upande wa michezo, Kiiza Marshid kukatwa mishahara. Real Madrid ya duazwa City, City ya ibana PSG. Habari hizi utazipata basi katika kurasa za michezo za gazeti la Jambo Leo. Na nikimalizia na gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo, Kanu kuwasaidia Watanzania, atembelea taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ahidi kutoa fedha za kusaidia upasuaji.